Tunaendelea tulipoishia sehemu ya tatu, lakini nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Mimi naitwa Godfrey Mwakyoma. We mkaka, huoni au? Mbona tunakanyagana? Ilisikika sauti nyororo masikioni mwa Godi, ikabidi amtazame aliyeongea hivyo. Oh, samahani dada kwa kukukanyaga. Godi aliongea na kuondoka zake. Yule dada kwa hasira akampiga kibao. Mpumbavu, umenikanyaga, badala unifute unasema samahani. Sasa samahani ndio itaondoa uchafu kwenye mguu wangu? Naomba unifute, aliongea yule dada kwa jazba. Sina kitambaa na kufuta na nini sasa? Godi aliongea. Aha, hauna kitambaa? Sawa, haunijui wewe. Yule dada aliondoka zake. Wewe, mbona unaanza chuo kwa ukorofi? Kaka wa watu wamekukanyaga bahati mbaya, wewe unaleta chuki. Aliyemwambia nikanyage nani? Amejichanganya, ataona nitamkomesha. Haya, mwisho wa siku akupige bure, wewe endelea kuleta bifu na wanaume. Pilika pilika za chuo zimeanza, watu wakaanza kufahamiana kutoka sehemu mbalimbali. Godi akiwa amekaa sehemu, mara akaja mtu. Oya, vipi kijana? Alisikika jamaa mmoja akiongea. Fresh, mambo ni aje? Alijibu Godi. Unaitwa nani jamaa yangu? Mimi naitwa Godfrey, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Stanley. Ah, nimefurahi kukufahamu. Walibadilishana mawasiliano, walipiga sana story. Taratibu za chuo ziliendelea. Godi alimuona yule dada aliyemkanyaga, alianza kuvutiwa naye, ikabidi amfuate. Mambo dada zangu, aliwakuta wakiwa wawili wanapiga stori. Poa, vipi wewe? Aliitika mmoja, mwingine hakutaka hata kujibu salamu. Umenikanyaga alafu nataka nikujibu salamu yangu? Huna hata haya. Sandra, usiwe hivyo. Mambo ya asubuhi tuyaache, saizi ni mchana. Acha roho mbaya mwanamke wewe. Lilian, na wewe unataka kuniudhi eti? Sio kukuudhi na kufundisha jinsi ya kuishi vizuri na watu. Haya, basi wewe unayejua kuishi vizuri na watu, baki na huyo chizi wako. Sandra aliongea maneno hayo na kuondoka zake. Samahani kama nimewaingilia maongezi yenu, basi ngoja na mimi niondoke, aliongea Godi. Hapana, usijali. Kaa tu hapa tufahamiane, maana sisi wote ni wageni, aliongea Lilian. Walikaa muda mrefu kidogo wakifahamiana na mwisho walibadilishana mawasiliano. Samahani dada kama atakuwa na kuudhi, naomba na namba ya yule rafiki yako. Wewe yule mcharuko atakutukana mpaka ukome. Si umemkanyaga au umejisahau? Godi akacheka, wewe nipe tu nitawezana naye. Godi alipewa namba ya Sandra. Muda wa jioni ulifika. Godi alikuwa na njaa kweli kweli, ikabidi aende sehemu ya kupata chakula. Baada ya hapo, wakati anataka kuondoka, ikabidi amcheki Stanley kwa simu. Oya Stani, mimi nasepa mwanangu. Ah, basi tomorrow tutamiti mwamba, Stanley alijibu. Godi akaondoka zake. Akiwa anatoka getini, ghafla akakutana na Sandra akiwa na Lilian. Sandra hakuwa na time naye, akampita kama hamjui. Ila Lilian wakaagana vizuri tu na Godi akaondoka zake. Akiwa kwake amejilaza kitandani, ghafla kuna kitu akakumbuka. Muda huo huo akaamka na kuchukua bajaji impeleke kwa mjomba wake. Akafika pale akagonga geti. Stella akafungua. Ehe Stella, bora nimekukuta mwenyewe ndio nimekurudia, aliongea Godi. Godi, yani nikukumbuka ghafla, aliongea Stella. Sasa kuna kitu nimekumbuka. Yule mkaka uliyesemaga alikuleta hapa miaka mitatu iliyopita, unamkumbuka? Nakumbuka tu kwa sura, lakini hata sijui yuko wapi, sijawahi hata kuonana naye, aliongea Stella. Kuna mtu nimekutana naye jana. Jinsi stori yake ilivyo haina tofauti na ulionisimulia wewe, aliongea Godi. Okay, tuachane na hayo. Ulisema unataka kurudi shule, si ndio? Ndiyo, alijibu Stella kwa furaha. Kuna mtu ni mwalimu wa shule moja ya QT, nitaenda kuongea naye, alafu kuna mtu nitamuomba awe anakulipia ada, aliongea Godi. Stella alifurahi sana kusikia hivyo, alirukaruka kama kindama cha wiki moja. Godi akaondoka zake na kurudi nyumbani anakokaa. Alimkuta mtoto wa mwenye nyumba akiwa anamenya viazi mviringo. Shikamoo dada Rozi. Marhaba mdogo wangu, za huko ulikokuwa? Uko salama kabisa dada. Nataka nikuulize kitu. Ehe, usijali mdogo wangu, uliza tu, wewe kuwa huru. Huko shuleni kwenu unakofundisha mnapokea watu wa aina gani? Aha, swali zuri. Sisi shuleni kwetu tunapokea wanafunzi waliomaliza darasa la 7 wanataka kusoma QT na wale waliomaliza kidato cha 4 lakini walifeli wanataka kurudia mitihani yao. Aha, kumbe mimi nina mdogo wangu alimaliza darasa la 7 miaka 3 iliyopita. Mnaweza kumpokea shuleni kwenu? Ndiyo, inawezekana tena sana tu. Karibuni sana. Ada ni kiasi gani? Ada ni 300,000 tu kwa mwaka, alafu awe na sare za shule na vitendea kazi ikiwemo daftari na kadhalika. Hapo nimekuelewa.
Ngoja nitaongea na wazazi, ila nawaza sijui atakuwa anakaa wapi, maana anatoka kijijini. Unaweza ukanisaidia kwa kukaa? Ah, sehemu ya kukaa usijali, nitampeleka kwa dada yangu, kuna uwezekano anaweza kukaa pale tena vizuri tu. Dada yangu ni mpole sana, alafu anapenda kuwa na watu wa kukaa nao. Ngoja nitampigia simu alafu nitakupa majibu. Sawa, nitashukuru sana dada, alijibu Godi. Godi akanyanyuka na kuelekea kilipo chumba chake. Ikabidi ampigie Musa na wakazungumza, wakapiga stori na kutakiana usiku mwema. Usingizi ukiwa unamnyatia, mara ghafla mlango wake ukagongwa. Godi, ni mimi dada yako Lozi. Sasa lile jambo lako nimeongea na dada, amekubali, kwa hiyo ni nyie tu. Godi akafungua mlango. Asante dada, kwa hiyo mahitaji yanagharimu kiasi gani? Nguo, viatu, begi na vingine vingi. Hapo tukadirie kama 200,000 hivi inaweza kutosha, pamoja na ada ya usajili shuleni. Sawa dada, ngoja nikupatie ukae nayo ili nikiwaletea mdogo wangu mkamnunulie hivyo vyote, alafu ada tutalipa akianza masomo. Godi akaingia ndani na kuchukua hiyo 200,000 kisha akampatia Lozi. Baada ya hapo Godi akarudi zake ndani na kulala. Asubuhi kumekucha, Godi akaamka na kupika chai ili anywe. Akiwa anapika akakumbuka kumtafuta Musa. Oya Musa, ni aje? Safi tu, umeamkaje? Mimi nimeamka vizuri, Musa akajibu. Umekula? Godi aliuliza. Hapana, sijala kaka. Hebu njoo basi, nimepika chai. Njoo hapo karibu na kibaoni nije nikuchukue. Baada ya muda kidogo, Godi kabidi aende kumchukua Musa na kumleta nyumbani kwake. Hivi Musa, nilisahau kukuuliza, unakaa wapi? Ukimya ulitawala. Musa alishindwa kujibu swali hilo. Mbona kimya, kwa nini haunijibu? Mimi nakaa kwenye nyumba ya watu. Kwenye nyumba ya watu kivipi? Nalala kwenye jengo linalojengwa halijamaliziwa, huwa wanaitaga mapagala. Ha, Musa, kwa nini hausemi? Tulikuwa wote juzi alafu hujaniambia. Tayari nilikuwa nimefurahi baada ya wewe kumsaidia mdogo wangu, kwa hiyo sikuona haja kukuambia hili. Sasa leo unakaa hapa, nitafanya mpango upate sehemu ya kukaa, aliongea Godi. Sawa kaka, nitashukuru sana. Baada ya kunywa chai, Godi akajiandaa kuelekea chuo. Baada ya kufika chuo, ghafla alishikwa bega na mtu asiyemjua. Baada ya kugeuka, akakutana uso kwa uso na Lilian. Oh Lilian, mambo vipi? Safi, wazima huko nyumbani? Nyumbani nadhani ni wazima kabisa. Unadhani? Kwani hukai kwenu? Na kwa nini hujawasiliana nao? Aliuliza Lilian. Mimi nakaa peke yangu, nimepanga. Alafu kuhusu kuwasiliana nyumbani sijawasiliana nao. Wewe Godi, usiwe hivyo, nyumbani ni muhimu kuwajulia hali. Sawa Lili, nimekuelewa. Alafu Sandra yupo wapi? Aliuliza Godi. Sandra yupo hostel, hata sielewi anafanya nini. Unajua Sandra nimetokea kumpenda sana, aliongea Godi. Kwa kipi ulicho nacho mpaka umpende Sandra? Tena usije kuthubutu kumwambia unampenda, atakudhalilisha mbele za watu. Yule anapenda watu wenye pesa, wewe unaonekana huna hata hela. Yaani unaonekana ni kapuku tu. Mbona umeanza kunitishia mapema? Aliongea Godi. Godi aliuliza kwa mshangao. Sikutishii, mimi Sandra namjua vizuri, nimekuwa naye tangu tupo wadogo, anapenda pesa mno, yaani yupo tayari kuuza utu wake kisa pesa. Na hapa ndiyo mwisho wa sehemu hii ya 4. Usikose kufuatilia sehemu ya 5 ya simulizi hii ya True Love. Usisahau kusubscribe Ocklian Media. Mimi naitwa Godfrey Mwakyoma.